Marriage carries a lot of all about understand marriage.
Each other in the
If you're a very safe space for him to open up to freely without being judged, without whatever.
you
And they have a lot of things in them, within them. Eh? When they're outside there at their workplaces or whatever, they go through a lot there. So the only place where they can get peace is at home. But when they get home and wanapata mambo mengi kwa hiyo
Hostile as hell.
Hata heri hell.
Shakalapaka.
wanapata mambo mengi kwa hiyo nyumba. Do you think atakuwa ready to open up to whatever? Yeye ndiye amefika tu kwa mlango, eh? Na umeanza na leo umekuja late sana, eh?
Tusaidie hii channel yako. Why do you think many men struggle to express their emotions, especially in marriage? Acha ni leo nikuwe host. Inaitwangaje? Real Talk with Lizz.
Yeah.
Today I'm your host. Twende. Welcome, guys. Today I am your official host, Real Talk with Liz.
Liz with Liz.
And this is Liz, and we are talking about men. As you can see, we have men in this podcast, and we want to know, why do you struggle with emotions? You're a man.
Especially those ones in marriages.
Why exactly? Why do you struggle with emotions?
It's because I'm a man. Because I'm a man. A man, I'm not supposed to show everyone how I'm feeling.
Uh-huh. Mm-hmm.
Yes.
So you're supposed to keep it.
Yeah.
Stick to that.
To keep strong, strong for the society, strong for the family, and strong for my spouse.
Uh-huh. Thank you.
That can depend with the man.
Yes.
How you express yourself is different with how I express myself.
Mm-hmm. Yes. Now you want your own way.
How do you express it?
How do you express
Like, how do you find it so difficult? Like you struggle sana sana ku express emotion.
Okay, as an African, we have our principles, we have our beliefs, and we have our culture. As a man, as an African man, there's something that even if you are undergoing, you will just persevere.
Yeah.
Yeah, that is it.
After all, nobody will come for your rescue.
it? Mm-hmm. Yeah.
After all.
But I don't like the point that you men like to perceive that when you are suffering, you're in pain, no one is supposed to look on your side or anything.
No, it's not
That's the way you're putting it, as per what you have said.
supposed to. It's the reality of life.
It's not a reality.
But sometimes the reality that
That's the reality.
That's the reality.
Can I give you an example?
that thing.
Yes, go ahead.
Let's say if a man is found there lying, people will just pass and move with their things as if nothing has happened.
Mm-hmm.
But when a lady is there lying, even if she's just relaxing, people, hey,
Are you okay?
Ko sawa.
kwani shida ni nini?
Another example.
So yeah,
Saizi when I'm fighting a lady, nachapa charaza lady pale kwa street, watu watanicharaza teke mbaya sana.
chapa mjeledi kweli kweli. Eh.
But when a lady akinicharaza, ma kamera wanashangilia vizuri sana.
Even the other time, an MP nowadays is a senator.
You guys wanaenda wrong.
I don't want to say whether he's in the National Assembly or Senate, but that guy now is a senator. Alichapwa na bibi yake, akakimbia akaenda police station hapa Karen tu. Unajua watu walicheka sana. In fact, some politician walikuwa na mtusi hata nayo.
Yeah.
And hiyo ndio kitu yenye watu watakuwa na wana hivyo ndio society na kujaji hivyo. Pengine hata ulikuwa umelewa, hata pengine ulikuwa amekutime tu akakuchapa, lakini watu wanaona as a man hufai kunini, hufai hata kuonyesha kwamba umechapwa na nini.
Umechapa.
So that is why men struggle with emotions.
Yes.
Yeah.
I have another point here. Do you think marriages make men more open or more silent?
Marriages.
Let's be specific on the marriage aspect.
Marriage, rudia.
Do you think marriage makes men more open or more silent? And if yes or no,
More silent.
why?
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 Mm-hmm.
Because you have kids and you have your spouse. Now I'm broken. I'm broken, nalia mbele ya watoto, ya mama nini, and then the kids are watching. Number one, watoto na daddy pia. So kwanza utaua familia 110. For a man, even if kuna kitu inafanyika, afadhali you pretend to vitu zitakuwa sawa. Unajua tu Jioni tunalala njaa, lakini unasema in a few moments, tutakuwa kuna mtu na, by the way, God saa zingine anakwanga gracious and anakwanga always gracious in that ukipiga tu simu moja, mbili, tatu, mbona sikufikiria haraka hivi, nipigie huyu. So unapata huyu mtu anakuokolea to some extent. But now ukianza sasa, kuna kitu nitafanya, tulale tu njaa, mpaka wewe pia unaanza kulia njaa. You see, that is when now the guy, you are a bad example to your family.
I can challenge you.
Yes, bring a challenge.
For example, in that specifically in the marriage perspective. Okay, you have kids. You want to think about something maybe to solve a problem that is in the family.
Yes.
Kids are there, wanasumbuana na wewe. And you emotionally, men always ni watu wa kukeep them. We umesema ati si vizuri ati ni ile unaongea mbele ya watoto ama nini, watoto wanakusumbua pale. How will you get that time silently to think and mbona hukufikiria hii juu watoto walikuja wakakudistract nini nini?
No, the thing is,
So to solve something you need time. Yani you need a secret place for you to think wide so that you can be able to get a solution to whatever.
I think kama naweza changia kidogo.
Ngoja kidogo. Before, let me react to her nini. As a man, you don't give your voice should not be desperate, a desperate voice. Unaona desperate voice, kimeumana, sijui nini nini. Your voice, you should sound hopeful. Life unaona in the next 10 seconds unaweza kufa in the next 10 seconds, but in this first second hii, you are pronouncing life like nobody's business. Yani unasema ni kama unapanda juu, unapaa. So even the kids will be like, "Hey, daddy is a real man, eh?" Hata madhe, the wife also will say, "This is my guy, this is my guy."
Okay.
Lakini si eti unakuja ile ya kusema, "Ah, mimi ni kimeumana." So kama kimeumana, kimeumana completely, no.
Yeah.
Okay, unaona, like in this ulikuwa unauliza kama marriage inafanya mtu akuwe open ama silent. Ina depend pia na mtu ambaye umemuoa. It depend the type of your partner. Kama umeoa mwanamke ambaye anakuelewa, ukiwa na kitu ambia mwenyewe, mi shida ni hii na ile, atakusaidia.
Na hii.
Hata kama atakusaidia financially, but atakupatia advice. Bado pale narudi tu pale kitu yenye nilisema the other time, ukiwa msichana mtu ambaye ni mature atakuelewa vizuri, unaona. Na ukipata mtu ambaye hayuko mature atasema, yani utaogopa hata kumweleza, cause the more unamweleza the more sasa ni kama hata yani haradishi kabisa, unaona.
Yeah.
Na pia umesema mambo na mtoto kukuona ni kama uko chini.
Yes.
Kitu nafaa ujue kwamba mtoto ni kama fruit ya hii marriage yenu. Usifanye kitu ukiogopa mtoto ya kwamba unaweza kufa hata umie juu ya mtoto. Mtoto pia akionanga vitu ambazo zinafanyika hapa ataelewa kwamba daddy akiwa hivi, hii ndio result, unaona?
No, the thing is I'm saying, nimesema usionyeshe ni kama uko desperate. Tell them the reality. Hii na hii inafanyika, but in a moment ama give me 2 days, 3 days, una solve, zitakuwa sawa.
Vitu zitakuwa sawa.
Sasa hapo ndio umeongea.
A hopeful voice.
Yeah. Lakini hopeful voice, lakini usijifanye, unajua ukitaka kufanya kitu ili mtoto asinini asifeel kama yani ile aone everything is just okay. Usigo to an extent unaweza hata enda uibe ili watoto wasilale hata nje, unaona. Watoto wa grow wakijua kwamba hata hii njaa pia inakuanga.
They should know that there is also struggle in life and there is how you can solve the struggle you are going through.
Exactly. Usiuze hii long yako ati ndio uletee mtoto sambusa. Siko nanipata.
Tunakupata.
Ati mtoto atafeel aje nikiingia bila sweet? Eh? Hapana.
Okay. But you should give, unajua kuna hope. Sijui kama mnanielewa. Chenye najaribu kusema ni usikae ni kama sasa kimeumana kimeumana kabisa.
Kuwaonyesha kwamba ati kuna shida hapa, huyu mzee hayuko sawa.
Yes. Kuna shida, hakuko kuzuri, but in a few 4, 5, 3 days ama next year.
Yani you give hopeful.
Ndio maana unaona in a family Sometimes pia unakaa na unaweza nini, unaona places like nini, places ya nini, recreational places kama let's say Uhuru Park kama places zingine.
Recreational.
Siku moja unaweza chukua watoto wako uende ukae nao chini uwaambie, sasa leo nataka niwaambie mengi kuhusu maisha. Hii maisha si vile mnaiona, kunakuwa na kupata na kunakuwa na kufanya nini? Na
Kukosa.
Kukosa.
kukosa. Unajua ukienda kwa environment yenye si yenye hata kuisikiza sana, mwenda place yenye huwa haja nini,
They should know.
It's not hajazoea.
hajazoea, hajazoea, mnaongea naye sasa inakuwa like man to man talk. Unaona, unaweza mwambia hata vile ulianza kustruggle ukafika hadi hapa, ili sasa hata wao pia hata shuleni watakuwa wakisoma kwa bidii wakijua kwamba ili watoke kwa ile lindi la umaskini ambao mzazi wake amewaraise, inabidi afanye kazi kwa bidii na anagrow kwamba akijua kwamba hapo ndo utamwambia kwamba mwanaume anafaa afanye hivi na hivi na hivi, responsibility zake,
Ni kunoma kwa bidii.
Mm.
heshima kwa watu wakubwa na wadogo, hizo vitu utakuwa na instill values, unaona, and responsibilities kwa mtoto, unaona, unamwambia tukikosa kesho Mungu atatupea, unaona, leo tunaweza pata, kesho
Yeah. That's good. Yes. Exactly.
Kesho tunakosa.
tunafanya tunakosa.
Tunakosa.
Mm.
Na mtoto atakuwa anajua ikiwa ataelewa.
Mm.
Na vitu kama hizo mtoto akigrow akiwa nazo, utapata mtoto pia anaweza jua hata kufanya side hustle zingine akiwa mdogo.
Wakati ana grow kuwa mkubwa. Mm.
Ushaona vitu kama zinafanyika, hiyo si child labor ama nini.
Yeah.
Si unaona hata kama there are some kids wenye wanafanya nini kwa media.
Mm.
Sijui kana alikuwa anaitwa Titi ama nani, ule mtoto mdogo alikuwa anaitwa nani?
Comedian Titi comedian.
Titi comedian, unaona Titi comedian.
Yeah, Titi comedian.
Hivi vitu kama hizo akizifanya ana grow, anaweza kupata pesa zake. Mtoto kama huyo anaweza hata kutoka kwa umaskini kwa sababu wewe mwenyewe ulishaminstill value kwake.
Yeah.
Wow.
Tuko karibu kutolewa hapa.
Tuendelee na Liz.
Hey. Chunga tu sawa. Nitakata do. Unajua tumechukua viti eh.
Though hizi zimeelewana, zime make sense,
Mm.
Tunaweza kata hapa, naona viti.
wameeleza hii pressures and everything.
Eh, naona viti tunachukuliwa viti.
Eh,
Wageni wanaingia.
Though ime make sense so far.
Mm.
Sasa hizi tushaongelea.
Oh, mshaongelea mpaka dementia silence state.
Unajua venye tuna discuss wanazitaja.
Oh,
So ni one thing and the same.
okay. So pressure men face in marriage that 200 talk.
Ule ni fundi.
maliza video. Unataka kumaliza?
Pana bado moja, bado questions.
Hebu hiyo moja.
Eh, watu wataongezeka hapa.
Okay, wacha tu nisiulize.
Maliza ndo tupatiane kitu.
Tu discuss alafu tupeane kiti. So guys, another question and the last one. There is this thing has been hovering my mind and I just felt like this one I have to share with you guys. Just a question. Okay, if someone or a man or a woman has been in a relationship for past some years and he or she has been receiving breakups zikifuatana, breakups, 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 and this guy ama this woman has not healed yet, maybe amekaa maybe tuseme tu 2 years ama 1 year na nini akaingia kwa relationship ingine, do you think a healed person can survive in that relationship? Can that relationship survive akiwa pamoja na mtu mwingine na bado that person is not healed yet?
Okay.
Hmm?
I think umesema
What's your take? Let's start from here now. What's your take?
Unajua I think you can repeat the question cause kuna vile nime
You are not understanding. Okay, nasema hivi, mtu mwenye amekuwa kwa relationship for past years na amekuwa na receive breakups here and there zikifuatana, breakups hapa, breakups nini, aja heal, still ako in the healing process, hajakuwa sawa. Can that person jump into another relationship? And if yes, can that relationship last?
Okay, unaona ita depend kama amepata mtu mzuri. Akipata mwenye atakuwa na hard feelings zake kama wale wengine, mi naona bado hata nini, hiyo relationship haita survive.
Haita survive.
Akipata mtu mzuri ambaye kwa Biblia nasema ni rib yake, utapata kwamba hiyo that relationship will blossom. Lakini akipata kama wale wengine, na pia nini, kama wale wengine haitafanyika. Na pia sasa ya mwisho ina depend na huyu mwanamke. Inaweza kuwa yeye mwenyewe ndio hiyo shida iko kwake, yeye ndio chanzo cha hizi za breakups.
Chanzo.
Inaweza kuwa hata ni mwanaume, inaweza kuwa ni mwanaume.
Kama yeye ndio kama ndio like in this case nimekuambia in case I have given you two nini, two
Mm.
Scenarios.
scenarios. The first one, kama amepata the right man, Hiyo relationship yao itaenda vizuri kwa sababu hatakuwa anamhurt. Pengine kama yule ndiye alikuwa anamhurt, huyu akipata mwenye anamfanyia vitu yenye hakuwa anapata pale, ndio ilikuwa anamfanya nini wa break, itaendelea. Na kama yeye ndiye alikuwa hizo vitu ziko kwake, unajua history repeat itself, bado zile vitu zilikuwa zinafanyika huko zinafanyika tu hapa.
Hapa hapa.
Unaona? Sasa ina depend hapo shida ni nini?
Na hajaheal bado, lakini ako kwa hiyo relationship ingine.
Hili si shida, kwa sababu hata gari sometimes huwa inanguruma ikisukuma inanguruma ikiendanga, unaona?
Kisonga.
Wewe sukuma gari nguruma
Ah, Steve,
Acha uongo.
ikiendanga. Sasa
Ah, Steve, si support hiyo story yako.
Hata mimi support.
Steve, why am I not supporting? Kwa sababu huyu ametuliza vizuri, hajaheal na ameingia in another relationship. The first thing, stop your madness.
Tulia kwanza heal.
Unaingia relationship nyingine kama hujaheal ukafanya nini?
Haujaheal.
Because utakuwa na wasteana time. There's nothing you are building there.
Yeah, exactly.
Ni wewe unataka tu kuonanga niko na kamu. If you have not yet healed, ama ni healing, ama healed,
It will not go far, let me tell you.
stay there, heal first, decide what you want.
Everything ikuwe sawa.
Na ukiingia relationship ingine, wacha kufikiria the same thing that happened to you is the same thing that will happen in this. Because definitely whatever umebeba na umeamini itakuwa hivyo hivyo ndio itakuwa. But ukiingia na ile notion ya I want things to be different, I will take it the way it is and I will handle the situation yenye nitapata kwa hii ndio nita handle isikuwe worse kama ile nilikuwa nayo.
Nyingine.
Because this is a past, they are meant to teach you different on or inakupatia another notion of relationship. Once you get into this other relationship, it can't be the same. So wewe ndio umebeba ile baggage yako ya unajuanga cheating. Sasa umebeba kwa mtu hata kuwa na cheat.
Kwa
Mm.
So umebring tena hiyo ujinga kwa hii. So heal first, stop being the problem, then go find the solution, which is accept yourself and start again. Watu ni wengi, madem ni wengi, wanaume ni wengi, wacha kisirani
Mm.
So the same way hata mimi na support kwamba the reason huu mtu ana break up from one relation to another one is because anaingia kabla hajatulia.
kabisa, wasiwasi
So amepata when he or she gets into this relationship, baada kana maumivu ya ile na nakumbuka ile vizuri vividly, kila kitu vile ilifanyika. Any slight mistake huyu mwingine, spouse mwingine anafanya ama partner mwingine anafanya, anakumbuka ile, she tries or he tries to defend himself or herself ku avoid the occurrences that happen.
Unakumbuka ile
But sasa in that defensive manner anapata ule pia akafanya nini, ana react towards that defensiveness yake, so inakuja inakuwa war and then she breaks up, wana break tena. So that means atulie, aheal, akishamaliza, because ule mwingine mwenye yeye amepata, hata kama amemwelezea, hatakuwa with the same, hatakuwa anajua exactly we bado unaumia to which extent, unacheki.
na
But kama ile maumivu imetulia, it's good, yeah, good to go, because usi assume anaelewa vile wewe una feel.
kabisa.
So we tulia, malizana na hiyo mambo, ukisha relax vizuri nini, tafuta sasa mtu
Na
Mm.
vile itapatikana.
unaona pia unaweza pata in one scenario whereby unamwambia huyo jamaa, maybe lady, mostly ladies, unaambia jamaa, mimi na kenye nilifanya nikachana huyo jamaa, mi nilikuwa na mistake fulani, unaona,
Unakuwa open.
Umekuwa open sasa, kumbe ndio umejichimbia kaburi, unajua
Kabisa,
Hapo ndio
Yeah.
anasema
mara mingi
hata kama umemtrust aje.
unaona hizo ufala zako ndio maana bado ile jamaa alikuacha.
Alikuacha.
Unajua hizo
Sasa that one hurts you 100 times.
yeah, better.
hizi vitu za ujinga tena ndo naona ukirudia hapa. We mtu mwenye atakuoa sijui atatoka mbinguni ama atatoka.
Kweli kweli. Can I put another point?
Okay.
The last one before we finish. Tunakuanga na pilipili, sorry, kunakuanga na pilipili na kisu, na zote ni kali, si ndio?
Mhm. Mm. Kali.
Wewe ulikatwa bahati mbaya na kisu, maybe kwa ulimi.
Mm.
Unajua venye mtu anaonjanga, kuna ujinga watu hufanyanga wa mama kwa kitchen, anataka kuonja kitu amekata aonje kama iko, ikamkata.
Mm.
The same same pilipili unataka kuiweka kwa ulimi tena uconfirm. Si zote ni uchungu?
Mm.
Sijui kama mna get the point.
Napata.
Imeongeza uchungu juu ya uchungu
Ni the same thing, unaongeza uchungu juu ya
Mm.
juu ya uchungu.
uchungu.
Mm.
Kisu cha kukata, but unasema juu chakula Haina pilipili, iko na pilipili, naweza iuma na hii side.
Firifiri kwa ubari.
Eh, ati iko na pilipili kwa umbali, wacha nikule tu, juu ulimi naweza roll hivi. But hujui the moment umeingiza food, ulimi lazima tu itanyoroka.
Na mate pia itaingiza tu pale pale.
So umeongeza pain juu ya It's just the same thing.
Sense is expected.
Sense is expected.
Last question.
Eh, we ulisema last one.
Nini yenyewe inaenda. Sense is expected.
Okay.
Tuanze kusoma.
What is the healthy way a woman can make, ama can, niseme aje, can try to create a good space for her man to open up to her? The safest way anaweza, ama anaweza fanya aje akuwe the safest way for her man to open up to her?
As a woman.
Unaweza fanya nini ndo mwanamke Eh, akuwe open up kwako
Ili mwanaume open up kwako?
Number one.
In marriage?
Yes, number one. Punguza kiherehere. Maswali unless men hate questions. Umetoka wapi? Ulikuwa wapi? Unafanya nini? Wacha yeye mwenyewe aropoke akwambie, nimerudi, nilikuwa hivi na hivi. Sasa hapo ndo umempea room ya kukuuliza maswali. He will always be ready to tell you. Na when he shares, wacha kumkashifu. Alikwambia, hey, kuna dem manze amenigotea. Wewe ushakasirika, hey, yani ulienda kuangalia wasichana, si ungemuongelesha?
Sasa hapa atashat na utaona tena.
Surely. Atashata hata ikwambia hata alipatana na mtu akamtempt. Kuna wale utemptiwa, nini Alitemptiwa tu but akaiavoid.
Hata maybe tu alipitia kitu mbaya.
But sasa ameona ikafanya kuja kuambia. But wewe ushamushuka kwa tumwambia wacha kujifanya na najua hata labda nini na he will never tell you even kama amegongwa na mguu pahali, hatakwambia. Hata ashinde loto ili ajiwekee hiyo only that.
Unaona nani, unaona Lizz, ukitaka mwanaume akuwa open up to you, wewe pia kuwa open up to him, kitu ya kwanza.
You're right. Yeah.
Unaona? Juu haiwezi kuwa kwamba wewe zako umewekea mawe na zako anataka akwambie. It can't work like that.
Exactly.
Number two, be nice to him.
How nice?
Okay, ndio nakuja hapo. Unajua ukiishi na mtu, unajua mtu hapendi hii na hii. Unaona? Like most men, do you like chapati?
Hey, wewe chapati.
Yeah, like but me I say I like chapati, unaona? Wanaume wanapenda vitu kama chapati. Ukishajua chakula ambayo mwanaume anapenda, mpatie. Yaani mwanaume tu, I'm sorry to say this, I'm a man. Sasa mtu asema you know. As a man, mwanaume ni kama mtoto mdogo.
Katoto kadogo.
Mtoto mdogo. Mtoto mdogo ukimpatia chakula kwa hapa vizuri, ataenda kwa jirani kufanya nini?
Ameshiba hicho.
Unaona? Mtoto mdogo kama you are nice to him or unampatia kile ambacho anataka, ataenda kwa jirani kutafuta nini?
Hakuna.
Be nice to. Sijui kama umenipata hapo. Be nice to that guy. Unajua Eh, asiende kwa jirani.
Asiende kwa jirani.
Be nice to that guy. Hataenda huko. Mwanaume hapendi vitu kama hizi kelele.
Ama kuambie kitu umeshapeleka kwa mabeshte zako.
Ushapeleka huko, unaona? Na pia ukuwe mtu wa siri ama mtu mwenye ananyamaza hata kama umeona kitu. The other time nilikuwa nimesikia kitu, tuseme in this scenario mwanaume alikuwa ameenda kwa mwanamke na nini mpango wa kando in this case, na huko pale alienda kuna kitu huyo mwanamke alimfanyia, hata pengine amekwaruzana akamwagia maji ama nini, na mwanamke ashasikia bibi yake sasa, the real wife amesikia kwamba huyu jamaa Aliharasiwa huko.
Aliharasiwa.
Ukienda kumwona kwa hospitali, wewe hata usijifanye hata kama unajua kitu yenye hii kitu imetoka wapi. Wewe mtreat tu vizuri, anything yenye nataka wewe mfanyie, nyamaza. Unajua hiyo kitu itamkula sana huyu jamaa, cause atakuwa anajua according at the back of his mind this man anajua kwamba utakuwa unamuuliza vitu kama hizo, lakini we usimuulize. Wewe take care of him ya vizuri kama nini, ye mwenyewe atakwambia, na obvious atakwambia, kwa that thing will be eating him up. Unaona, atakwambia tu, lakini kama wewe mwenyewe ushaingia pale na vita si mara nini nini nini, mambo mingi hizo hazitakusaidia. Sasa ukitaka open up kwako, fanya hizo vitu tatu ambazo nimekuambia, na kiherehere eka kando.
Weka kando.
Wewe hauna maoni?
Zishasema. Okay, the thing is, man anatakanga space yenye anatulia, Na nafikiria na vile Jaa amesema, when you akikuja akikwambia kitu fulani ama ukianza kumkashifu Yeah.
Kumjudge nini?
And also there are some things that a man anapenda sana, he feels honored. Kwa mfano amesema kitu fulani alafu the same thing mistake inarudiwa rudiwa tu. Is like ni kama unisikizi au unielewa na unitaki ama nini. So he opts. And also conjugal rights very important. The moment you deny a man those things, ah, my friend, jua tu lazima kutakupatikana. By the way, and it's very very serious. I don't know what's happening when a man, if a man is not married, just a bachelor guy, a young guy hivi, anaweza katia madema, hata anaweza mkataa, but ule mwenye ameolewa, do you know, I don't know what happens.
Important, yeah.
Sijui Austin rubber stamp gani inakuanga, sijui. You will find that hata chenye unatafutwa tu, you get that, hata uongeangi. Huwezi.
They know you are responsible.
Ati mtu mwenye anakutafuta anaona huyu anaweza take care of.
I think they know is like Yes, I think that is the
Yeah, you are responsible.
Unaona?
The reason, yeah.
I think pia hapo bado ina depend na nini unajua kuna mtu ako kwa marriage lakini hata akai. Unapata kwamba huyu mwanamke amemweka vizuri. Eh? Nguo zako amezing'arisha vizuri. Yaani umekuwa well kept.
Kila kitu iko sawa.
Unaona? Watakutafuta huko nje. Lakini kama unajua there are some ladies wenye hata kama umevaa brand kama vest, wao watakuacha tu uende tu na hiyo nini, unaona? Mwanamke mzuri bwanake akitaka kwenda mahali lazima muangalie. Hiyo tunakuwa na weakness sisi kama wanaume. Unaona? Na huyu bwanangu zamani wanaweza toka hata kama viatu hawajapiga nini Rangi, lakini unaangalia, hey, baba nani, mbona unatuaibisha wewe?
Rangi.
Chukua hata kigwa nini nayo kichwa, unaona?
Kama yangu iko mbaya.
Unaona? Lakini anakuja tu, ati ulikuwa unataka nini? Si wewe chukua besheni pale uende uoge.
Uoge.
Ujue hata kama ameosha mguu na hajaoga, wewe bora ameenda. Unaona? Angalia bwanako vizuri.
Okay, the thing pia unaona saa zingine, as I said, wanaume pia saa zingine tunakuanga na vichwa ngumu.
Kawaida.
Ukiniambia eti nataka kwa mfano nyoa ndevu yote, alafu mimi napenda kuachilia ndevu. Na nyoa kila mahali alafu naacha ndevu yangu kidogo. So unapata unasema, ah, okay, mimi ndio natembea, mimi ndio navaa, mimi ndio na kama inaniuma watu wanicheke huko nje. But again, vile umesema, hata wengine pia lazima wako na, they have a say. Unacheki kitu kama hiyo, they have a say. But I don't know tutasikizania wapi. Ukiniambia niweke dread na mimi sipendi dread, ama nyoa dread na mimi nataka dread. You see, hizo those are some of the things zenye
Ndio bado tunakuja tu pale. Unaona, ukiwa umeishi na bwanako, wewe mwenyewe unajua my wife anapendanga nywele zake zikiwa short. Anapendanga akiwa amesuka hii style, unaona? Na wewe pia najua unapendanga ukiwa umeacha hapa Kadogo hivi ya kupima ground, unaona?
Kandevu kadogo.
Atakujua. Sasa haiwezi kuforce kwamba ukate hiyo, utapima aje ground kama yeye imewekwa chini? Sasa mtakuwa mnajuana tu, unasema tu, unajua mkiclick vizuri, unajua kitu yenye jamaa ame like na kile ame dislike.
Dislike.
Na pia bibi yako pia unajua kenye bibi yako ana like na kile ana dislike. So you cannot force mwanaume atoe hizo nini. Because unajua hizo nine ndio zinakwanga, hizo ndio zinakwanga nini nguvu, eh?
Sema vile unataka kusema. Eh?
Hizo unaona? Ndivyo tu.
Sawa sawa, Lizz.
Take it on.
Marriage carries a lot of things, and it's all about understanding each other in the marriage. If you as a woman, you understand your man very well, you can be a very safe space for him to open up to freely without being judged, without whatever. And a man always, they have a lot of things in them, within them. When they're outside there at their workplaces or whatever, they go through a lot there. So the only place where they can get peace is at home.
But when they get home and Wanapata mambo mengi kwa hiyo
hostile as hell.
Hata heri hell.
Shakalabaka.
Wanapata mambo mengi kwa hiyo nyumba. Do you think atakuwa ready to open up to whatever? Yeye ndiye amefika tu kwa mlango, eh? Na wewe umeanza, "Na leo umekuja late sana, eh? My dear," do you think atakuwa ready to open up whatever kenye namsumbua? Amecarry a lot kwa kazi, akuje nyumbani tena carry ingine, ataweza handle vitu mbili mara moja? Hata kama ni unaweza carry, unaweza handle?
Men ajuange Kumultitask kwanza.
Ni kwanza hata hawezi jua kumultitask. Kitu atafanya, atajitoa tu hapa na aende, eh? In fact hata utaona ana U-turn, anaenda, anapotea kwa macho yako because yani what he needs is peace, lakini amekuja amepata chaos, inakuwa ngumu. So always here in Real Talk with Lizz, we discuss such kind of things. It's a free conversation, no judgment, no ku blame another party ama whatever. Here for women, we understand men and also understand each other. We learn from mistakes here and there. And for men, you open up. It's a free space for you to talk without being judged ama without judgment. So always in Real Talk with Lizz, it's a free space for you to come. Let's talk, let's grow and get to understand each other. Always. Okay, bye. Acha tuonane in the next episode. Jesus.
Subscribe to Real Talk with Lizz.